Dakika tutumie mbili tu tufanye jambo. Liko neno la Mungu kwenye kitabu cha Hagai ile sura ya 2 mstari wa 1 linasema, mwezi wa saba, mwezi wa saba neno la Mungu lilimjia Hagai kusema, nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi, nitatikisa dunia, nitatikisa bahari, nitatikisa mataifa, nitatikisa yale yanayotamanika, kwa kuwa mimi ni Bwana na Mungu wako. Fedha ni mali yangu, anasema mstari wa 8, na dhahabu ni mali yangu. Halafu anasema na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Nilikwambia nyumba sio hili jengo, nyumba ni wewe, mwili wako. Kwa hiyo Mungu anaposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, maana yake kwako kuna utukufu mkubwa. Hujajua kwa natamani usiku wa leo angalau Roho wa Mungu amenionyesha kitu kilichokuwa kimesimama kinanirudisha kwenye hatua ile ile. Nimeona nimekiua na nimekizika. Ninatamani na kwako. Kwangu mwezi huu nimevuka, natamani na kwako. Hebu inua mikono yako alafu ikunje kama unaibananisha kitu. Kama kuna kitu umeshika, inua juu. Kama kuna kitu sio hivi, shikia mbele yako, shikia mbele yako. Mwambie Baba, ninajiweka wakfu sahihi, kwa sababu ni ahadi yako kuzitikisa mbingu kwa ajili yangu, kutikisa nchi kwa ajili yangu, kuitikisa dunia kwa ajili yangu, kuitikisa bahari kwa ajili yangu. Lolote ambalo lilizuia mahali hapo, ninatamani nikalitikise sasa. Ule upako uliopeleka kwenye gereza alilofungiwa Paulo na Sila, ukatetemesha misingi ile na milango ikafunguka, vifungo vyao vikawaachia. Unatenda kazi hadi leo. E Bwana, ninajiweka wakfu kwako ili kuyatikisa yote ambayo yalikuwa yamekwama mahali. Halafu nitakuhesabia hadi 7. Nikisema tikisa, utasema kwa jina la Yesu, huku unatikisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa jina la Yesu. Hebu tamka unachokitikisa. Sema na hiki leo kinatikisika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maanisha, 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 maanisha. Kwa dakika 2 tumebakiza moja. Hebu tikisa, tikisa, tikisa. Hivyo vinatikisika Baba, na vile vilivyosazwa. Neno lako linasema halitasalia jiwe juu ya jiwe. E Bwana, na hivyo ninatikisa leo. Ile amani yetu tunatikisa leo, ikapate kutujilia. Ile hatua zetu zilizokwama leo tunatikisa, leo tunatikisa, leo tunatikisa. Koro woshandarabako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tikisa, maanisha, taja unachotaka, halafu kilizuiliwa mahali, taja unachotaka. Koro boshaka onda raba sakariando rika ya mandori ya mandaya ropo korabasike onda rabakori mandaya rende rebasike onda rabakori mandara, kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo vinaachia, hivyo vinaachia. Hilo giza linaondoka, hiyo mauti inaondoka, huo uharibifu unaondoka, hiyo laana inaondoka, hilo zuio linaondoka, hivyo viapo vinaondoka, hayo maagano yanaondoka, huo uchawi unaondoka, huo uganga unaondoka, hiyo mauti inaondoka, hiyo kuzimu inaondoka, kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie Baba asante, yamekuwa yangu, nimeyapokea. Hebu mshukuru Mungu kwa sekunde, mshukuru Mungu kutoka ndani. Sijaona wenye moyo wa shukrani. Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki anaishi kwa imani. Na imani ni kuwa na uhakika ya yale unayoyatarajia. Imani ni kuwa na uhakika ya yale unayoyatarajia. Haiwezekani Mungu tumemkabidhi nyumba yake kwa sehemu, halafu yeye aache kufanya kwako. Unawaza nini juu ya Bwana? Kwa nini kukata tamaa? Mwambie Yesu asante, umenivusha, imekuwa yangu. Sema mwezi huu nimeupokea katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Kwa wema wako. Amen. Salimie jirani yako, mtikise mkono, mwambie umebarikiwa na Mungu. Yale uliyotikisa yamekuwa yako. Mwambie uliyotikisa yamekuwa yako. Kwa kama umetikisa kidogo umepokea hivyo hivyo. Amen. Naomba ukae. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wake. Lakini pia niweze kuchukua nafasi hii, tuna mtumishi wa Mungu na ni mchungaji Agape. Wangapi wanamfahamu mchungaji na mwalimu Peter? Wangapi? Hemsimama mchungaji Peter wakuone. Sasa leo ana kaka yake. Ninaomba tu basi atusalimie, atamke neno hata kwa sekunde tusikie sauti ya mtumishi wa Mungu. Usihangaike kuja huku, simama hapo tu nije kwa unyenyekevu kabisa. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimuni nyote katika jina la Yesu. Jina langu ndio hilo, naitwa Mchungaji Agape Yohana. Kaka yake na Peter. Peter ni mtoto wa baba mkubwa, mimi ni mtoto wa baba yake mdogo, lakini mimi ndio kaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli historia ya Peter inafahamika mahali hapa. Alipopata ile shida, kwa kweli sikuona vema mdogo wangu kuendelea kuhangaika, kuungua, kujipikia, kufanya wakati mimi nina mke. Nikasema njoo kwangu, utatoka kwangu ukiwa na wewe una mke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuko naye pale Kibaha, tunamshukuru Mungu. Mimi kama nilivyosema ni mchungaji pia ni mwinjilisti. Nilikuwa Kongo na Burundi kuanzia mwezi uliopita, nimerudi kwenye mwanzoni mwa mwezi huu. Namshukuru Mungu amekuwa pamoja nami katika mizunguko yangu yote. Nimekuwa nafanya uinjilisti wa kufundisha semina za wanandoa, semina za vijana, semina za wababa na semina za watu wote. Na si hivyo tu, naandika na vitabu. Na kuna vitabu hapa navyo mchungaji mkononi mwake, hata kusomea hata kueleza, na viuza. Kwa hiyo naomba baraka zako, pia naomba maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa naenda safari ya Burundi na Kongo, nilikuwa ninaumwa mguu huu ambao unaona ni mguu dhaifu. Yaani nilikuwa nalalia upande mmoja tu wa kulia, lakini nikasema shetani utake usitake naenda. Nimekwenda hiyo mizunguko na kwamba nalalia ubavu mmoja, lakini nilipokuwa namaliza mizunguko yote nikarudi nalalia mbavu zote mbili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa kweli ninasema kwamba udhaifu sio sababu ya kutokumu, yani iwe kwa nguvu kwa udhaifu, Kristo atahubiriwa.
Amen.
Haleluya. Na Ibilisi, nachotaka nikwambie hivi, ni adui yako hata kama hutaki kujua kwamba ni adui yako. Ni adui yako. Sasa ili kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hakikisha unakuwa adui yake. Asiwe adui yako yeye peke yake, wewe mwenyewe uwe adui yake. Ndiyo maana mimi namfitini shetani hata kwa njia ya maandishi. Nimekuja siku ya leo kupaona mlipohamia. Kwa mara yangu ya mwisho niliwakuta mlikuwa pale Kimarasuka. Kanisa lilikuwa dogo, labda ilikuwa kama jengo nusu kama ya hili. Lakini nashukuru Mungu kwamba utukufu wa mahali hapa ni mkubwa kuliko ule wa Kimarasuka. Jina la Bwana libarikiwe. Sina mengi ya kuzungumza. Niseme tu kwamba mbarikiwe. Nimeona leo nije niwasalimie. Amina.
Barikiwe na Bwana. Na baada ya ibada basi naweza ukamwona huwa ana vitabu, ni mwandishi pia, ili pia tumpe mkono wa shirika kwa kazi yake njema. Bwana asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu, ni mwandishi, hebu muunge mkono, utabarikiwa. Umenielewa? Mguu wake una shida lakini kichwa kiko vizuri. Basi simama na yeye. Hakutaka kukaa kuweka kapu aombe, hakutaka kumwaibisha Mungu wake. Basi simama na wewe, utaiona thawabu ya Mungu. Barikiwe sana. Ninamshukuru Mungu pia na mtumishi wa Mungu shilingi 5,000. Amen. Na mtumishi wa Mungu parishiweka wetu Mama Sanga, watoto wake wasimame basi jamani.
Simameni watoto wa huyu mama. Mama, naomba na wewe salimie kanisa. Tunatambua uwepo wako. Watoto, njooni, njooni, njooni kwa mama yenu huko. Kimbieni, nyie bado mna nguvu. Karibu hapa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo ametangulia kusema mchungaji, naitwa Mama Sanga, Sara Sanga, ni parishweka wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Makongo. Ninawapenda sana sana. Hawa ni watoto wangu. Asante. Mungu awabariki.
Karibu sana. Barikiwe na Bwana. Amina. Huyu mwenyekiti wa ujenzi naye ananipa mkono. Waimbaji, mrudi mkae. Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Lakini pia ana kuna baadhi walichelewa, kiheshima tu natambua uwepo wao. Naomba mama Tueve, hebu simama upungie tu kanisa. Huyu naye ni mshirika mwenzenu. Haleluya. Haleluya. Na mwanangu Dr. Joel, nawe simama, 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 simama. Na wewe wapungie mkono. Ni mwanangu pia. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ilikuwa ni siku njema, ni siku ambayo tuliweza kufanya asubuhi tu zoezi la kuweka wakfu na kuzindua majenzi yetu mawili katika hatua ya awali ya ujenzi. Kwa leo tumefungua rasmi choo ambacho cha kanisa tulichokijenga, na Mungu ametusaidia kwa neema yake tumejenga choo kizuri chenye thamani isiyopungua milioni 30 na ushare, na ofisi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamshukuru Mungu kipekee. Ile ofisi imekamilika kwenye milioni 10 na kitu. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hatua hizo. Kwa zimelala kwenye milioni 40 na hivi. Haleluya. Kwa unaweza kuona Mungu awabariki wote, niseme wote ambao mmeshiriki kwa namna moja au nyingine, mtapokea msipozimia mioyo. Alama hiyo Mungu hataisahau, hataisahau kwenu, kwa watoto wenu na uzao wenu hadi Yesu anarudi. Lakini zaidi mmejenga na mbinguni. Ulichokifanya hapa na huko utakikuta kwenye yale makao yetu ya umilele. Na ndio maana ni muhimu sana unapopata fursa ya namna hii, unapozuia kule utakaa kwenye bustani mwanangu. Hakunaga kukaribisha mgeni. Huku ndio tunapokeana, lakini mbinguni unakaa kwenye kienge chako. Umenielewa? Kama ndege tunduni hawakaribishani. Anakaa ndege baba, mama na watoto wake. Hakunaga ndege anayekaribisha mjomba kwenye tundu. Ule ndio mfano wa mbinguni. Kwa usipojenga vya Mungu hapa, unaweza ukashangaa kule unakosa. Na haya nayokueleza ni halisi. Kwa Mungu awabariki sana. Narudia sana. Nipende kukukaribisha Mama Askofu kuturisha kile ambacho Roho Mungu amekiweka angalau kwa hiyo nusu saa iliyobaki, ili tuweze kula lunch ya maana. Simama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na kumheshimu Yesu. Kanisa, simama kwa miguu yako, mshangilie Bwana, mwambie Yesu, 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 asante Yesu, tunakupenda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Nakiri ya kwamba wewe ni mkuu. Nakiri ya kwamba wewe ni mfalme. Nakiri ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana. Nakiri ya kwamba wewe ni Mungu wa miungu. Utukufu na heshima na adhama vikurudie wewe unayestahili siku zote, siku zote, siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Tuko mahali hapa kula na kunywa mezani pako Bwana, kwa kuwa umeandaa chakula kwa ajili yetu, nasi tumefungua mioyo kuweza kupokea kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tukae. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mungu ambaye ameruhusu niwepo mbele yenu siku hii ya leo kwa ajili ya hili ambalo liko mbele yetu, neno la Mungu. Sitasema kwa kirefu, nitasema kwa kifupi, kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Tunajifunza mara nyingi maneno ya Mungu, lakini kwa habari ya leo naona maneno kuwa ya utendaji zaidi kuliko ya maelezo. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunithibitishia ya kwamba ujumbe huu unatoka kwake, kwa sababu nimesikia kwaya kwa mara ya kwanza wakiimba huo wimbo, lakini kwa mara ya pili uthibitisho nimeupata kutoka kwa mama ambaye amekuja na kutoa ushuhuda wake hapa kwamba ni Yesu aliyemtendea. Bwana asifiwe. Katika dunia tunayoishi tunapita katika mambo mengi ambayo ni changamoto kwetu, ambayo yanasababisha huzuni ndani yetu, ambayo yanaweza kusababisha hata kuvunjika moyo na kukata tamaa, hata kuona ya kwamba Mungu hayuko upande wetu au pamoja nasi, mpaka hata inatupelekea kuonea shaka neno la Mungu. Lakini asubuhi ya leo naenda kukuletea neno la kukuthibitishia ya kwamba Mungu ni kweli na neno lake ni kweli. Fungua pamoja nami Mathayo. Fungua pamoja nami Mathayo 11 na mstari ule wa 28 na 29. Mathayo 11 20, Mathayo 11 28 na 29. Maneno ya Mungu yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mistari hii mara nyingi nilipokuwa naisoma hapo kwanza, nilikuwa nafikiri ni mistari ambayo inapaswa kuelezwa kwa wale ambao hawajaamini. Lakini nimepata kaufunuo kengine ya kwamba yawapasa hata wale waaminio kujua kwa hakika ya kwamba ni Yesu peke yake tunayeweza kujifunza kwake tunapopita katika majaribu na changamoto mbalimbali. Ni kupitia kwake Yesu tunaweza kupata raha, na ya kwamba hakuna mahali pengine pa kujifunzia. Yako maeneo mengi yanatoa mafunzo. Shuleni tunafundishwa, vyuoni tunafundishwa, jamii inatufundisha, mila na desturi zinatufundisha, Kwa mfano labda kusalimia kwa kuinama kidogo, kusalimia wakubwa shikamoo, na vitu vya namna hii, namna ya kula mezani. Tumejifunza katika mila na desturi zetu. Tuna sehemu nyingi ambazo zinatoa mafunzo, hata kwa kumchungulia mtu mwingine namna anavyofanya, tukaiga kutoka kwao. Hata waimbaji wetu wameonyesha jinsi wanacheza, sie kama imeibuka toka mioyoni mwao, lakini waliwaona wenzao wanacheza wakaona inafaa, wakachukua. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatuambia mjifunze kwangu mkiwa mmejivisha nira yangu. Haleluya! Nira ni kile kitu cha kufunga ng'ombe mmoja na mwingine ili waweze kulima kwa pamoja. Yesu anasema ili uweze kujifunzia kwangu ni lazima ushikamane na mimi, ni lazima ufungamanishwe na mimi, ili hatua yangu iwe hatua yako, ili ninaporusha mkono na wewe unarusha, ili ninachokiona na wewe uwe unakiona, ili ninachosikia na wewe uwe unasikia hicho hicho. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa mbali hauwezi kujifunza kwa yeye aliye mbali. Yesu anasema ni katika mafunzo yake pekee tunaweza kupata raha kwenye nafsi zetu. Maana hapo tutapeleka mizigo yetu, hapo tutapeleka fadhaa zetu, hapo tutapeleka matatizo yetu, hapo tutapeleka kutokujua kwetu, hapo tutapeleka mashaka yetu. Nikawa sasa najiuliza, ni kitu gani ninaweza kujifunza kwa Yesu? Kwani Yesu alikuwaje? Kwani Yesu alikuwa anafanya nini ambacho ni tofauti na wanadamu wengine, ambacho ni tofauti na mila na desturi zetu, ambako naweza kupata elimu? Ada tofauti gani na elimu inayotolewa vyuoni na shuleni, ili kwamba hiyo isitoshe kunifundisha? Yesu alikuwa anafananaje? Anafanya fanyaje? Yukoje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Efungua na pamoja nami pale katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 atufundishe kwani yeye alikuwaje au ikoje? Kwani ni nini hasa kinatakikana ambacho siwezi kukipata shuleni, ambacho siwezi kukipata chuoni, ambacho siwezi kukipata kwenye mila na desturi, ambacho siwezi kukipata kwa watu? Kwani ikoje? Kwani Biblia inasema, nijaposema, mstari wa kwanza, kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu mimi. Hii ni ajabu. Hii ni ajabu kwamba ninaweza kuongea kwa lugha za wanadamu. Akija mtu wa kutoka Ufaransa, naweza kuongea French.
Akija mtu Mwingereza naweza kuongea na Kiingereza vizuri. Akija Mswahili naweza kuongea naye vizuri. Akaja mtu wa kabila lolote naweza kuongea naye vizuri. Hii sio sifa nzuri. Lakini tena anasema hata kama naongea kwa lugha za malaika, zile ambazo tunanena wakati mwingine ni lugha za malaika, anasema sio mahali pa kujifunzia, sio kitu cha kujifunza hicho, hakitoshi. Anasema lakini basi, je, nikiwa na imani kiasi nikiwaambia mlima huu ng'oka uende utupwe baharini, mlima huu unang'oka na unaenda unatupwa, lakini bado nakuwa na upungufu. Imekaje hii? Mlima ni kitu chochote ambacho kinakuzuia usifikie malengo, lakini nina uwezo wa kukiambia hama, kikahama, kikaondoka. Kama ni ugonjwa, ondoka, ukaondoka. Kama ni kufaulu mitihani, nikasema nafaulu, nikafaulu. Chochote ninachokiambia kiwe kinakuwa. Lakini bado anasema bado utakuwa huna jipya. Akasema, je, sasa natoa mali zangu zote. Jambo lililomshinda kijana fulani alimfuata Yesu kule kwenye Biblia. Akaambiwa, je, wazijua amri? Akasema zote toka utoto wangu ziko hapa. Akaambiwa, basi ondoka, kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini, alafu nifuate. Akaondoka kwa huzuni. Lakini huyu anatoa mali zake zote anawapa maskini, na bado anaambiwa na Yesu, bado una jambo la kujifunza kwangu. Akasema okay, labda sasa nijitoe niungue moto kama wanavyofanya Wahindi wengine kule kwao, wanajichoma choma, wakati mwingine wanatengeneza libao, wanaweka misumari mingi, wanajizungusha kuonyesha wanampenda Mungu wao. Anasema sasa nijitoe niungue moto kabisa. Kuna wengine huwa siku za Pasaka wanapanda kwenye misalaba, wanakufa eti kama Yesu. Anasema hata ukifanya hivyo bado huna jipya, bado kuna kitu cha kujifunza kutoka kwangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ni mpole na ni mnyenyekevu kule kwenye moyo wangu, na kwa sababu hiyo mimi nina upendo. Kitu ambacho hatuna ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kidogo tuendelee pale. Anasema kwa maana mstari wa 4 anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio sifa za upendo, kwamba naweza kuhamisha milima, lakini mimi siwezi kuwavumilia wengine. Naweza kutoa pepo, lakini siwezi kuwaonea huruma wengine. Naweza kutoa hata zaka na dhabihu, Lakini Yesu anawaambia hawa watu, mnasahau mambo ya muhimu ya adili na rehema na imani. Maana yake mngekuwa na upendo, mngewarehemu wengine, mngewahurumia wengine wenye dhambi, mngewaonea huruma, mngewatafuta waliko, mngefunga na kuomba waokoke. Maana kwa hakika mnajua mahali wanaenda kama wasipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inamisi upendo. Haumisi watu wanaotoa mali. Maana Bakresa sijui na nani wale, kila Ijumaa watu wana foleni, wanapewa vya kupewa, ambapo hata sisi tuaminio hatufanyi hayo mara nyingine. Wanaenda kule Ocean Road asubuhi, wamebeba uji, wanawapelekea wagonjwa, wanajitahidi. Kuna wengine walileta mpaka marobota ya vitenge, wakayagawagawa, wakamgaia kila mgonjwa pale Ocean Road. Waislamu, mambo ambayo hata tuaminio hatuyafanyi, lakini bado Mungu anasema kama hauwezi kuchukuliana na mwenye shida, kama hauwezi kujitoa kwa ajili ya mwingine, jambo ambalo Yesu alilifanya. Yesu alijitoa kwa ajili yetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sisi tunampenda aliye anayefaa, asiyefaa hatumtaki. Nikasikia nimpe pongezi yule mwanamme, yule mume wa yule dada. Nilitamani hata ningemshika mkono, aliyeweza kutembea na mtu wa namna hii, ambaye hakumwacha, ambaye hakujitenga naye, ambaye sheria inamruhusu aachane naye, maana amekuwa kichaa, lakini alimshika mkono, alikaa na yeye, akavaa viatu vyake, akasema ningelikuwa ni mimi nimekutana na hili tatizo nikaachwa, ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu ya kuvumilia. Dunia imeshindwa kuvumiliana. Watu hawavumiliani, watu hawasameheani, watu hawabebeani mizigo tena. Dada mmoja akaniambia kuna mtu amenitumia taarifa tuliombee kanisa, maana ndani ya kanisa siku hizi kuna magombano, kuna faraka kati ya mtu na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna faraka, lakini ni kwa sababu tunatakiwa tufikiri zaidi. Kwani upendo ni nini? Upendo unaoweza kuvumilia yote, kuamini yote. Upendo ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Upendo sio tabia, ni Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nikitaka kujithibitisha ya kwamba nina upendo, ni kuangalia ni sifa gani nilizo nazo na ni tabia gani nilizo nazo. Na napenda kukuambia, kupractice upendo sio kitu kirahisi. Kilimliza Yesu. Alienda mahali kuomba asubuhi mpaka jioni, mpaka jasho la damu linamtoka, akiwa anataka kukataa kuwa na upendo, kwa sababu upendo unahusisha mateso. Kumvumilia ambaye havumiliki ni mateso. Na ili uthibitishwe una upendo, ataletwa kwako ambaye anakuudhi kila siku, na upaswe kumvumilia. Sio kitu kirahisi, na ndio maana wengi hatuishi hivyo. Nikajifunza kwamba hebu tutoke katika maelezo tuingie katika kuishi. Bwana asifiwe.
Tumekuwa na maelezo na nyimbo nzuri, Yesu nakupenda, za aina aina, lakini anasema anayenipenda azishike amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na awapende wenzake, awapende majirani kama vile anavyojipenda. Hivi ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo ambalo dunia imelikosa. Kwa hiyo Yesu anasema mkitaka raha kwenye nafsi zenu, muwe na mimi, maana yeye ndiye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na Yesu ndani, sio Yesu wa nadharia, ni Yesu wa kweli. Ile homework niliyowapa asubuhi ya kusoma waraka wa kwanza wa Yohana, ile ya kwanza mpaka mwisho, itakufundisha mahali Yesu anasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yule ambaye Mwana apenda kumfunulia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake watu wanaweza kumuona Yesu kwako, kwangu, kwa sababu watu wameona vingi. Wanachotaka sasa ni kumuona Yesu katika maisha yako. Pale kwa jirani yangu wamuone Yesu, pale katika shughuli zangu wamuone Yesu, nikiwa chuoni wamuone Yesu, maana Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Yesu. Wamuone, maneno yangu yawaonyeshe Yesu, kaa yangu imuonyeshe Yesu. Nadhani siku zile nilikuja nisema anachodai Yesu ni matunda, ni tunda la Roho, sio karama. Sa karama ni kitu ambacho Mungu anakupatia tu, lakini tunda la Roho linategemea ushirika wako na Kristo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke sasa katika kusema, tuingie katika kuishi, kwa sababu neno la Mungu liko hai, linaishi, ni halisi, sio kitu cha nadharia. Tusipokuwa hivyo, hatuna tofauti na kule kwenye dini tulikotoka. Kwa sababu zama zile nikiokoka, Bwana asifiwe, mtu asingesema kirahisi. Lakini sasa hivi hata Samia akisimama angeliweza kusema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Alafu na hiyo nyingine akasema siwezi kujidanganya mimi, acha afadhali nitunge ya kwangu. Akatunga kwa kisalama, aliona hapa najikwaa. Yaani hakuna mtu angeliweza kuigiza. Bwana asifiwe. Hakuna mtu angeweza kuigiza wokovu, hayupo, hakuna. Maana Kristo alikuwa anatembea tembea kila mahali, kila mahali alipo mwana wa Mungu alikuwa ni Yesu anayetembea. Akisema, Paulo akasema, nilipokuja kwenu sikuja kwa namna ya hekima ya kushawishi watu, bali kwa dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Leo na Bwana Yesu asifiwe zetu, na wachawi wanachanja chale usiku. Yesu amechanjwa chale. Hello. Nini tunamisi? Tunamisi Mungu ambaye anaitwa pendo, ambaye anaitwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ni amri mbili tu, si wapi nyingi. Moja, mumpende Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Nimejifunza kitu kipya kwa dada yule. Kweli nimejifunza. Nikasema hakika yake unatutakasa siku kwa siku Bwana Yesu.
Mtoto anakimbizwa hospitali, si ningesema, lakini hata hili Mungu atanishangaa kama mtoto anakimbizwa hospitali, mimi naenda kupeleka. Anaelewa. Na Mungu aliruhusu apite alipopita ili amjue Mungu aliyemfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema chukueni nira yangu mjifunze. Ni mtu mnyenyekevu peke yake anayeweza kujifunza, kwa sababu ni yeye tu anaweza kukubali kwamba sijui yote au siwezi bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo anaangalia ajifunze nini kutoka kwa Yesu. Nawaambia imeandikwa, tujifunzie kwa Yesu na sio kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kusoma yale anasema, msingi mwingine hakuna awezaye kuuweka ila ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Na mtu yeyote anayejenga ajenge akiangalia ule msingi. Msingi aliyojenga Yesu ni msingi wa upendo. Vyovyote vinavyojengwa juu yake ni upendo, viwe vinadhihirisha upendo wa Mungu juu ya mtu. Kinachojengwa kingine nje ya upendo wa Mungu, hicho mvua zikija, mafuriko yakitokea, pepo zikivuma, hicho kitu kitabomolewa ghafla, hiyo nyumba itaanguka tu. Haijalishi tutachukua miaka ngapi, tunakuita umeokoka, siku moja tutakuelewa vizuri kwamba umejenga juu ya msingi gani. Ni juu ya upendo au ni juu ya hekima yangu, juu ya hekima yako, juu ya mila na desturi, juu ya hiki na kile, juu ya theolojia na vitu vya namna hii. Kwa kweli Mungu anachotaka ni tumdhihirishe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hakuna urahisi, hakuna urahisi kumvumilia mtu anakuja anakupiga kofi, hakuna urahisi. Alafu ugeuze upande huu, imekuwa ni ngumu. Hata maombi yetu wakati mwingine yanajulisha. Narudia tena ili kwa sababu jambo linaniumiza sana. Yesu anasema katika Mathayo, anasema hapo mwanzo imeandikwa, sio kwamba haikuwa imeandikwa, iliandikwa jino kwa jino. Mtu akikupiga shavu hili ungeligeuza hivi? Hapana. Na wewe ungemnasa kibao vile vile, kisasi juu ya kisasi. Lakini anasema mimi ni upendo, na msingi ninaojenga ni wa upendo. Ili kushinda adui lazima ushinde ubaya kwa wema, hakuna namna. Akasema kwa hiyo akikupiga hivi, jifanye kwamba hakuwa ameelewa vizuri, geuza hapa ili apige tena. Kwa vyovyote mwenye akili hatapiga, atasema nilivyomtukana ndio kwanza ananiambia mpendwa, Mungu akubariki. Oh. Ha. Ha. Yaani nilivyomfanyia ndio kwanza ananiombea. Maana Yesu anasema waombeni maadui zenu. Ni upendo pekee, ni Mungu pekee ndani yangu anayeweza kumwombea mema adui. Nje ya hapo sio. Akianguka tunashangilia, akikwama tunasema ni Bwana. Dunia ina misi hicho cha kuombewa mtu ambaye anaudhi, cha kusema Bwana mkumbuke, muokoe, mrehemu, bila shaka ajui. Tunajifunza nini kwa Yesu? Msamaha. Alipofanyiwa hayo yote akasema Baba wasamehe, hawajui. Dunia tulionayo haiko hivyo, haiwezi kusamehe. Naomba isikukute mwana wa Mungu nawe ukashindwa kusamehe, maana utathibitisha umeshindwa kusamehe pale unapolipiza kisasi, pale unapoacha kumtendea mema huyu kwa sababu tu yeye alikutendea mabaya.
Pale unapokuwa kwazo kwa mmeo kwa sababu tu hakukufanyia uliotaka, maana yake haukuwa umemsamehe. Yesu anasema wasamehe. Tukajifunza kwa Stefano, akasema wasamehe hawajui, huku amepigwa hadi amekufa. Hicho ndicho dunia inamisi na itakipata kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndivyo ulivyo, una nguvu ya kusamehe, una nguvu ya kuachilia. Potelea mbali kwa maumivu makali, potelea mbali kwa mateso, potelea mbali kwa kuomba mpaka damu inachuruzika, lakini hakika yake upendo una nguvu ya kusamehe. Lakini upendo una nguvu ya kufanya mapenzi ya Mungu. Kwani ulipotoa mali zako zote ni Mungu alikuambia? Ulipokuwa unaukemea huu mlima uhamishe, ni Mungu alikuambia? Je, hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu? Ulipojitoa ukajiunguza moto, ni Roho Mtakatifu alikuagiza? Au ulifanya kulingana na wewe kwamba unajipendekeza kwa Mungu? Yesu akasema, chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya Baba na kuimaliza kazi. Hicho ni kitu cha kujifunza kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu au unafanya kama uonavyo? Jambo lingine ambalo tunajifunza kwa Yesu, hakuwa mbinafsi. Upendo huwa nasema huwa una tabia ya kuwatanguliza wengine. Ni nani anaweza katikati yetu kufurahi mwingine akiinuliwa, yeye akipuuzwa, yeye akionekana yuko chini, akionekana kama ambaye hafanyi, akionekana kama dhaifu, anadharauliwa? Okay, tena huenda ameokoka siku nyingi, na huyu aliyeinuliwa akaokoka juzi. Yesu alifurahi wengine wainuliwe. Biblia inasema akaacha enzi. Akasema kuweni na nia ile ile ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo, ambaye ile hali ya kufanana na Mungu hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, bali aliacha utukufu, aliacha ile starehe. Mtu mmoja anaitwa Musa akaacha starehe za kwa Farao, akaenda akawa mtumwa kule. Aliona wanavyotumikishwa, maana naye alikuwa mmoja wa kuwatumikisha. Akasema naenda kutumikishwa pamoja nao, kwa sababu nafurahia kuona hawa wakisaidika kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dunia inamisi, haina. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha, nikuambie tu Mungu ana kusudi la kukutana na haja na shida ya moyo wako. Yesu anasema tujifunze kwake, tumpe mizigo, tujifunge nira naye, alafu atatupa raha kwenye nafsi zetu. Atatupa raha kwenye nafsi zetu. Atatupumzisha. Anatazama kule ndani ulivyo na mzigo. Anatazama jinsi umejifunzia katika mila na desturi na zinakutesa. Anatazama jinsi umebeba mzigo wa kile ambacho ulisikia wengine kinafanyika kwao na kimekuwa mzigo kwako, umebebelea. Yeye anasema mwanangu, jifunze kwangu. Mahali pengine anasema mwanangu, nipe moyo wako nikae, ili nikusaidie, ili nikubebee mzigo, ili nikupe raha kwenye nafsi. Tusimame, tusimame, tusimame.
Tusimame, tusimame. Kuna mtu hapa ambaye Mungu anataka akupe raha. Yesu anataka akupe raha. Anataka akupe raha moyoni, uweze kuwa na amani bila kujali mazingira yanayokuzunguka, bila kujali mahali unapopita, kwa kuwa amani ya Kristo anayotoa si kama ulimwengu unavyotoa. Yeye anakupenda kwa hakika. Ndio maana anasema utajifunza kwake upendo. Ukijua kumpenda Mungu kwa kumaanisha, kupenda majirani kwa kumaanisha, hakuna kitu kingine unachodaiwa isipokuwa yeye utamdai kukupa raha. Niwaalike watu wachache ambao wanaamini kwamba Yesu ni jawabu la maisha yao leo. Yesu anataka kuwapa raha. Wana mambo yamekuwa ni mzigo, wana mambo yamekuwa changamoto kwao, na kuhakikishia kwamba huyu Yesu ambaye yuko mahali hapa anakusudia kukupa raha, anakusudia kukupumzisha, anakusudia kukusaidia, anakusudia kukufariji, anakusudia kukuinua. Kama yuko mtu wa namna ile, nikuombe usogee mbele. Mtumishi wa Mungu atakuja kusema kwa habari yako.
Yesu nakupenda, umali yangu, anasa na dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Oh, sasa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia. Oh, sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia.
Sema hivi: Baba, wewe ni baba yangu, na hakika
Na hakika
unanipenda.
unanipenda.
Nimekusikia ulivyosema na mimi
Nimekusikia ulivyosema na mimi
kwamba uko tayari
kwamba uko tayari
kuchukua mzigo wangu.
kuchukua mzigo wangu.
Hebu mpe mzigo wako ulionao, sema naye maneno sikarabu. Sema kile ambacho kimekuwa mzigo kwako. Mpe Yesu, kabidhi kwa Yesu. Mwambie Yesu, nakupa hofu yangu, wasiwasi wangu, maumivu yangu, kushindwa kwangu, aibu yangu, ugonjwa wangu, hali ngumu ya uchumi kwangu ni mzigo. Sina upendo wa sawasawa. Huu Mzigo. Dunia imenigeuka, huu ni mzigo. Mpe Yesu, mwamini, yuko hapa, amenyoosha mikono, yuko hapa, yuko hapa. Yesu yuko hapa, yuko hapa, maana ni mwaminifu katika maneno ya kinywa chake. Ni mwaminifu, mnong'oneze tu, si lazima mwingine asikie unachosema naye. Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alijisogeza pole pole, akashika pindo la vazi la Yesu, akasema, naacha mzigo wangu katika vazi. Bartolomeo akasema, sioni Bwana. Wakamwambia, usimsumbue mwalimu, lakini mwalimu anajua kukusikiliza. Hili bokuri saira bakuri abasaya inamana bokuri basaina. Haijalishi wamekuzuia mara ngapi kwamba usiseme, haijalishi hata nafsi yako imekuzuia mara ngapi kwamba usiseme. Sasa Yesu yuko hapo, anataka useme. Alimkuta mtu mmoja pale kandoni mwa birika, alimwona ni mlemavu kwa muda wa miaka 38. Alipokuwa pale amekuja kwake ili amsaidia, anamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule bwana anaeleza stori nyingi. Usieleze stori nyingi, mwambie Yesu unachotaka afanye. Bwana yuko hapa ili afanye, yuko hapa ili atende kwako. Si ni yeye amesema anakupumzisha? Si ni yeye amesema utaondoka na raha kwenye nafsi yako? Kwa kuwa sasa umemwambia ulichotaka, sema maneno haya: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
umenisikia na hakika umenielewa, Umeuona ule mzigo, umeuchukua.
umenisikia na hakika umenielewa. Umeuona ule mzigo, umeuchukua.
Sasa nipe raha kwenye nafsi yangu, nipe raha.
Sasa nipe raha kwenye nafsi yangu, nipe raha.
Pokea raha, pokea amani, pokea furaha, pokea ushindi, pokea uponyaji. Ona, sikia, tumbo lililokuwa linauma sasa ni mzima. Wete wa aina yoyote sasa umenyoka. Upofu wa aina yoyote sasa umetoweka. Namna yoyote iliyokuwa kilichokuwa kinakunyima raha, sasa pokea raha katika jina la Yesu. Pokea raha, pokea raha, shangilia raha ile ambayo umeipata. Sema nimepokea. Sema kile ulichokuwa unakikosa, sema nimekipata. Kiri umepokea, maana umeamini kwenye moyo. Kiri kwa kinywa, maana sasa unapokea. Roho Mtakatifu unayethibitisha maneno yako uliyesema, neno lako halitakurudia bure, bali litayafanya mapenzi yako, nalo litafanikiwa katika lile neno ulilolituma. Mimi nakuamini kwamba umefanya kwa watoto wako hawa, na kwa sababu hiyo ninakushukuru na kukurudishia utukufu. Ni katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, wachi ninyauke, ona kupenda
Wakati kame ninyaruke na kupenda, ona kupenda na Bwana nakupenda na kupenda mnyunyizi wangu, ona
na
Nakupenda.
Oh, eh, eh.
Mnyunyizi wangu, ona
Bwana nakupenda,
nakupenda,
Yesu nakupenda wewe,
nakupenda,
mnyunyizi,
mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Makofi kwa Bwana. Haleluya. Kijana wangu yule bwana harusi mtarajiwa John, na kuomba naomba tukae. Nilikuita siku ya kwanza nilipokuwa ninatangaza, na leo ni siku ya mwisho ninatangaza hatua ya huyu bwana kuelekea kufunga ndoa takatifu Jumapili ijayo ya tarehe 4 mwezi wa 8. Kwa leo ni mara ya tatu ninatangaza. Nashukuru Mungu bado sijapata zuio na hakuna tena mwenye kuzuia. Hii ndoa itafungwa. Naomba upige magoti. Baba mwema, wiki lijalo wakati kama huu anatazamia kuingia kwenye msimu mpya wa maisha ya ndoa ambayo tangu kuzaliwa kwake hajawahi kuyaishi. Nami ninajua lango la kuingia kwenye hatua hiyo lina wewe. Ninamkabidhi mikononi mwako yeye na Neema. Walinde, watunze, wapiganie. Mkono wako usipunguke juu yao, na damu yako Yesu ikanene mema siku zote. Ulianza nao mwendo huu, ukatimilize mwendo huu, kwa kuwa wewe ndiye Alfa na wewe ni Omega. Nami ninawaficha mbawani mwako katika jina la Yesu, amen. Barikiwe. Kwa ninaomba wewe ambaye ulichukua kadi, hebu wiki la mwisho malizia. Leo tuna harusi ya kijana wetu, mtoto wa mchungaji Mweta. Tulikuwa na send off, walimuaga yule binti, ilikuwa juzi. Amemuoa mtoto wa mwimbaji mmoja anaitwa Christina Shusho. Na jana tukawa pale nyumbani kwa mchungaji Mweta na familia, tulikuwa na mama askofu na baba, na leo ndio siku yenyewe. Kwa hiyo zile kadi zipo na ninatamani angalau tuende tumpe mkono wa shirika. Mnajua Mweta ni baba yetu, si mnajua ametukimbilia kwenye mengi, ndio mshenga wa Joji yule na mambo mengi tu. Sasa hatuwezi kuacha kuwa naye, na Jumapili ndo anayekuja kufungisha. Sawa, mimi si wazee wa kanisa mliniomba angalau niangalie utaratibu. Nilikuwa nikifungisha mama askofu ndoa, mabibi harusi naanza kulipua mizimu. Sasa lile shela unakuta linachafuka, lile wigi linaenda vile. Kwa wakaniomba angalau basi lile zoezi liangalie mwingine, mimi nibaki na engo ya mizimu. Kwa nimebaki na engo ya mizimu. Ile ngoma ya Mweta atacheza nayo Mweta. Sasa anachezaga ngoma yenu hapa. Mmesikia mabinti? Vijana mmesikia? Ndio anaichezesha ile ngoma. Mimi labda muombe maombi mengine nibadilishiwe, lakini nikiiforce si kwamba siwezi, ila nimetambua ile neema na hiyo na iko kwa yule jamaa imekaa vizuri. Mimi ngoja nidili na hii engo ya mizimu. Haleluya. Kwa tunamshukuru Mungu, Jumapili ijayo tutakuwa na harusi. Kwa ninaomba kanisa tujitahidi, angalau tuwe tumechangamka, tufike, tuzulie, lakini pia zawadi kule kwenye grupu ninataka mtoe, kila mtu toa. Tuna utaratibu wa kanisa. Mwenyekiti wa ile nini kamati, njoo uhamasishe. Mwenyekiti wa ile kamati. Tuna kamati hapa tumesema ya faraja na nini? Tulisema tusiite ya maafa, lile neno maafa limekaa vibaya. Kamati ya faraja na sherehe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi kama kawaida yetu wana Horebu, unajua sisi tuna upendo sana, tunapendana sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale waliochukua kadi ninawaomba, leo ni siku ya mwisho, na hata mpaka Jumatano tutapokea, hata Jumamosi tutapokea. Jitahidi mwana wa Mungu, hii ni harusi yetu, mtoto wetu anatoka hapa. Kwa hiyo itashangaza kama wana Horebu tutakuwa hatupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kila moja moja naomba 5,000. 5,000 kwa ajili ya zawadi. Kijana wetu anatoka hapa. Kwa hiyo tuonyeshe mfano na Mungu awabariki. Amen.
Amen. Nafikiri ni utaratibu ambao hii kamati iliweka kima cha chini, kukiwa na shughuli zawadi itakuwa ni 5,000 kima cha chini. Waliweka utaratibu. Kwa hiyo sio guarantee. Haleluya. Hicho ni kima cha chini. Sasa huwezi kujitetea kama tumeweka kima cha chini 5,000. Kanisa zima lazima tutoe sadaka, tutoe zawadi. Sema amina. Pigieni Yesu makofi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mchungaji wenu ninapenda kula pilau. Kwa kuna harusi nyingi zitakuja, zitakuja, zitakuja. Ni maombi yangu vijana waoe na mabinti waolewe. Lakini mkazo wangu ni kwa kijana wangu John hapa. Hebu John simama, pungia kanisa. Simama, simama, simama. Njoo, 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 njoo hapa hapa. Hii ni amri ya kuhani. Hebu kanisa pigeni vigelegele. Huyu ni bwana harusi mtarajiwa. Unataka na yeye mwamasa. Angalia kanisa huko mbele. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu vijana waoaji wengi na mabinti wapo wengi. Kwaona mambo yataenda, yatakuwa bam bam kama tulivyosikia bam bam. Naomba bahasha tu ili tutoe sadaka yetu maalum. Nilitoa Jumapili bahasha, mnakumbuka? Wale ambao hawakuchukua basi tuje tutoe sadaka yetu maalum ya shukrani kwa ajili ya hili tendo la leo. Lazima tusindikize na bahasha. Wewe ambao hukuchukua, karibu. Kimbia haraka, kimbia tukomboe muda. Kimbia,
Who can stand against you? No one can.
weka sadaka yako nzuri.
No one will.
Tumshukuru Mungu. Sulemani alichinja ng'ombe nyingi, na unaona baada ya ile sadaka
Who can stand against you?
Bwana akamtokea akasema, omba lolote. Akaomba hekima na akili.
No one can. No one will.
Ishike sasa sadaka yako ili niombe. Simama nayo juu kwa kumheshimu.
They belong to Jesus.
Ishike tu. Funika macho yako niombe. Baba mwema, Mungu wa wokovu wangu, niko ambaye niko, ninalihimidi jina lako e Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya kipawa hiki ambacho umekiachilia cha utoaji. Ni saa nyingine watoto wako tunatamani tuipandie madhabahu yako ili kuja mbele yako kwa moyo wa shukrani, kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo Mungu wetu umetutendea. Hata hapa tulipofika tunasema wewe ni Ebeneza. Si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu. Wapo wengi makanisa makubwa wanaotamani kufika hata kwenye hatua hii. Kwani sisi ni nani, e Bwana, hata ukatusaidia na kutufanikisha? Tumetambua ya kwamba wewe ndiye ulianza jambo hili pamoja nasi.
ili kututengenezea mazingira ya maisha yetu, lakini kwa ajili ya ubadaye wetu. Nami ninakutukuza kwa kuwa wewe Baba ndiye uliyetangulia kutoa, ukamtoa mwanao wa pekee kama ishara ya upendo, ili ndani yake tuwe na uzima, tuwe na ukombozi, tuwe na uhuru, tuwe na amani, tuwe na baraka. Nasi tunapotoa, e Bwana, ndivyo Mungu tunaiadhimisha ile damu yako kuweza kunena mema juu yetu. Lakini mtumishi wako ambaye anaitwa Yese aliposikia umefanya makubwa kuwatoa utumwani, alipanda na dhabihu yake mahali pale walipoweka kambi, na akaachilia ile sadaka ya kukushukuru. Na baada ya pale ndipo ukamfunulia kuona msimu ule wana wa Israeli walipaswa kutembea katika mtembeo gani. Ukampa Musa hekima ya namna ya kudelegeti ule utendaji wake kwa wale wakuu wa makabila, kwa sababu ya ile sadaka ilimsaidia kuona. Sulemani alipoitoa ile dhabihu akachinja ng'ombe maelfu kwa maelfu. Baada ya kuweka wakfu ile kazi ya hekalu, ndipo Bwana ukamtokea na Mungu ukamwambia omba lolote. Maana yake kila tunapoachilia shukrani zetu e Bwana kwa njia ya dhabihu, unatufungulia na mlango mwingine kwa ajili ya hatua nyingine, ili kuona yaliyo mbele yetu na kujua jinsi pasavyo kwenda na jinsi pasavyo kutenda. Nami ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii e Bwana. Asante kwa kuwa umeliinua kanisa. Asante kwa ajili ya hatua ya ujenzi. Watoto wako walisimama kwenye hatua ya mwanzo, kama Paulo alivyonena kwenye ile Wakorinto wa kwanza, kwa neema niliyopewa na Bwana kama mkuu wa wajenzi naliujenga msingi, na mwingine akaja kujenga juu yake. E Baba, watoto wako wameanza, ukainue na wengine watakaoendeleza kazi hii, kwa kuwa ndivyo ilivyo e Bwana mbele yako. Nami ninaomba Bwana kwa wema wako Bwana ukatende mwenyewe. Hii kazi tuliyoanza ni mbegu, lakini wapo wa kumwagilia, ukawainue wa kusimama kwenye zamu hiyo, na Mungu ukuzae ukapate kukuza, kwa kuwa si kazi ya mwanadamu bali ni kazi yako, ili jina lako likapate kutukuzwa. Asante kwa ajili ya maelfu na maelfu ya watu ambao Bwana umewainua. Asante kwa ajili ya sauti ya bibi harusi na sauti ya bwana harusi, sauti ya mioyo itakaosema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Ninakushukuru kwa ajili ya hao makutano ambao Mungu umewaandaa sasa. Ulikuwa unasubiri zamu kama hii tuweze kukukabidhi hatua ya kwanza, ili Bwana uweze kuweka wepesi. Ulikuwa unahitaji kuanza kutubariki sisi kwanza, si kwamba hauna wengine ambao ungewaleta, lakini ulitamani baraka hizi zianzie kwetu. Nami Bwana ninakushukuru kwa ajili ya hizi baraka ambazo watoto wako wanaenda kuzipokea. Kila ambaye moyo wake ulipenda kutoa, wapo ambao wamefanya makubwa Bwana, na wapo ambao wamefanya kwa sehemu yao. E Baba, ninaomba ukapate kumjalia mmoja mmoja hiyo sadaka inayoletwa malangoni pako ikawe ni dhabihu ambayo Bwana ni ya kunukia, ikasimame kwa ajili yao na vizazi vyao, ikasimame kwa ajili yao na nyumba zao. Wapo waliokuwa wana maswali, e Baba, ukawe na majibu yao. Wapo waliokwama, e Baba, ukafungue njia zao, kwa maana hakuna atakayekutolea akabaki kama alivyo. Ninakushukuru Yesu, kwa maana umegeuza aibu yao. Ni majira ya watoto wako waliopanda kwa machozi wakavune kwa kicheko. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nami nimebariki sadaka hiyo, na kila mwenye pumzi itika amen. Karibu tumtolee Bwana.
Yeshua, Yeshua, oh, Yeshua,
Amen. Amen. Maombi yetu yale yanaendelea na yakumbuka maombi tulikuwa ya kumalizia mwezi, na nilisema angalau tung'ang'ane ili lango mpaka pointi ya mwisho, na tarehe 1 tutaanza maombi yetu ya kukamata mwezi kwa kufunga. Kwa ninaomba kesho tutakuwa na yale maombi yataendelea, lakini nichukue fursa hii pia kuweza kuwashukuru. Kuna watu ambao wamenipa mkono wa shirika kunisapoti kwenye ile hatua. Kesho ninaenda kwenye kongamano la maombi Dodoma. Yale maombi yanaongozwa na Mwalimu Christopher Mwakasege kwa ajili ya kuombea taifa. Kwa tutakuwepo pale, nafikiri tunamaliza tarehe 2, tarehe 3 nageuka ili kuwahi harusi. Kwa nitaomba maombi yako, tuombeane pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu awabariki wote ambao walisimama na mimi. Kuna gharama tunalipia kule, nikawashirikisha baadhi ya watu na mkanipa mkono wa shirika. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Naomba tusimame sasa. Mpe jirani yako mkono. Mungu amekujibu. Tunapomaliza hapa, nitaomba nitakuja kuchukua kununua vitabu. Mmesikia? Wewe ambaye una mzeremi, huyo ambaye anachukua mkopo, wewe najua unawabanaga vizuri, kwa hiyo utachukua majina yao na namba za simu. Lakini huyu bwana lazima tumpe mkono wa shirika. Hivi viwili vilivyofika hapo tayari vimefika, hivyo ninavichukua mimi. Hivi vingine watakuona. Haleluya. Nimebarikiwa sana na kazi yake, na mimi huwa ninanunua vitabu vyake, anaelewa, huwa ninamuunga mkono. Kwa hiyo baada ya kufunga ibada, nafikiri utakuja hapo, utachukua vitabu, una keshi yako utatoa, vinginevyo utakuwa mwaminifu. Tuombe. Baba, asante, tumekuona katika yote. Sina maneno ya kutosha kushukuru, lakini yatosha kusema asante. Ninaomba uwatangulie wanapotoka, walinde, wapiganie, waangazie nuru ya uso wako siku zote za maisha yao. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesimama na kutumika. Asante kwa ajili ya waliosimama kuweza kuipika ibada hii ili Bwana ukapate kutuhudumia. Asante kwa ajili ya mama askofu ambaye ametoa muda wake ili kuja kusimama na sisi na kutuhudumia. Bwana, ninaomba ukazidishe mafuta mahali alipotoa, lakini ukaniangalie kanisa na mahitaji yake na nyumba yake na kila kitu. Nami ninaomba e Bwana, kila mmoja aliye mahali hapa akauone wema wako. Tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki. Mwende kwa amani ya Bwana.
Wale vijana tunaomba tukutane kule kwenye nani?